Wakati huu karibu tupate burudani kutoka kwa mshairi Fumau, atuambie namna ambavyo ameshuhudia Yanga ya Maxi Mpia Nzengeli Day. Leo Jumamosi ya Agasti 26, wananchi wameamua kuiita Maxi Day. Namna gani ambavyo wameenjoy ushindi wa magoli matano, maana sio matano, ni matano.
Khamsa bin wahid. Khamsa.
Hatari. Hongera bwana.
Asante. Mimi labda niseme tu tumecheza mpira mchomekeo, Asasi wameumia, wanaulizana wao kwao nini kimetutokea, tumewaweka matano mabao yameingia. Poleni sana Asasi na msicheze na sisi. Wananchi tumeenjoy, nyoyo zimeburudika, ni Maxi Nzengeli Day na goli zake kaweka. Tuacheni tujidai, si ndo Yanga Afrika. Hii Yanga Afrika weka mbali na watoto.
Weka mbali na Yaani weka mbali na watoto mna maana gani?
Na watoto.
Mbona kama mnatishia timu nyingine?
Si ndo mkubwa hapa Tanzania, nani kutufikia na Afrika
Sasa watu watasema timu yenyewe ya Djibouti tu hiyo.
ya Djibouti yoyote aje, sasa hivi yoyote aje. Kapigwa KMC kaka kushoto bahatisha. Huwezi ukabahatisha mara mbili goli tano. Yaani ubahatisha kwa tumeokota, yani uwezo ukabahatisha goli 10 shekhe, Mungu sio kwako.
Kwa KMC watu walisema mmeokota tu ile.
Yani la kwanza upate kwenye mechi ya kwanza matano, mechi nyingine ufanye matano. Huwezi kubahatisha mechi kama hizo, hakuna. Kwa mpira wewe umeona paka kama alivyowafinya finya. Zwazwa kawafinya finya, watu wamepoteana. Yani ikawa milinginya, sasa wanaulizana, wewe huyu ni Esther nini? Oh, mbona kama De Bruyne ukabadilisha sura? Watu wanaulizana vipi huyu? Balaa hilo.
Na namna ambavyo mnacheza Fumau ni timu ambayo inawezekana hata wewe kipindi ambapo inatokea thank you ama tetesi za kuagwa kwa Fiston Mayele ulipata hofu kwamba Yanga hii huko tunakoelekea kwenye kufunga, mbona kama itakuwa mtihani hivi. Kinachotokea kama imekuwa tofauti hivi.
Sisi tunacheza kama Manchester City, mfumo wanaotumia Guardiola huwa makocha wenye vipara wanakuwa na aina yake. Yaani makocha wenye vipara wote wanakaa na Guardiola. Nabi alikaa na Guardiola.
Yaani kuna kikao cha makocha wenye vipara.
Nabi alikaa na Guardiola. Kocha wetu Gamondi kakaa na Guardiola. Bwana, mifumo hii. Sisi hata without forward tuna score. Anashinda paka Mzwazwa, anashinda Konkoni, anashinda nani? Yaani yoyote anashinda. Kwa hiyo ndo mpira na timu inayohitajika kwa hivyo.
Namuona Master Hafiz Konkoni katia kitu hiyo. Kama anarejea kwenye matumaini.
Ni Konkoni Hafizi, huyu ni mtu hatari. Mimi namuita ustazi anayefunga magoli. Sio anayefunga Ramadhani, mimi namuita ustazi anayefunga magoli. Huyu jamaa muandamizi, tukae naye mbali, tukae naye mbali. Huyu Konkoni.
Mnataka kutishia timu nyingine huko wakati wengine bado ndo kwanza ligi inaanza.
Wasisogelee, tunatoa onyo. Yaani hawa tunaotembeza tano tano watoto wadogo. Tunawataka wakubwa nao wapigwe tano. Yaani unajua bwana, eti ubahatishe siku ya kwanza, umebahatisha ya kwanza, ubahatishe la pili, ubahatishe la tatu, ubahatishe la nne, ubahatishe la tano. Mchezo unakuja ubahatishe tena hivyo hivyo. Uwe Mungu anakupenda wewe sana. Kuna siku naye. Kwa hiyo sisi hatubahatishi, uwezo ndio unaamua.
Unaamua.
Tukapigwa hamsa na tukasema da, refa kama mwenyewe tufanyaje? Tuwape hata penalti.
Ile clean sheet imefutika kwa Diarra.
Imefutika lakini ndio part ya mchezo imefutika, lakini ndio tumescore magoli yetu. Kwa hiyo tumescore magoli matano, tumesonga tu inafuata. Anakuja Al-Merrikh. Tunamwambia, unajua Al-Merrikh nani? Si ndio wao?
Mereki no.
Lazima ukiwatamka uwe na khe. Khe kusutulo soma madrasa khe. Ukifanya vibaya al-khasusu utatoa kozi. Ukifanya vibaya mputa utatoa kozi.
Mimi tena ndugu yangu.
Al-Merrikh.
Unajua kimtangata kipo.
Tunawaambia mashehe mnakuja kwetu Yanga tutawapiga El Merreikh. Mnapaswa kujipanga. Mambo kama hayo.
Hatari hiyo. Na JKT Tanzania hawa hapa Jumanne. JKT Tanzania mnakwenda kukutana nao.
Inshallah huyu katika zile goli 10 atoe goli 2. Zinabaki 8, ndio anakula JKT.
Bana wewe. Yaani 5 5 8.
Naambia JKT wamepeleka maombi TFF, tunaomba tusicheze na Yanga.
Hawataki.
Tunaomba.
Sasa si ndio ligi na ratiba ilivyo, watakataliwa kweli?
Ndo sijui hapo. Na huwezi kupinga kifo kishapangwa, Mungu apanga Israeli, katoe roho ya huyu anaenda. Yaani utazunguka lakini roho yako itatoka. Kwa hiyo watu wazunguke, yaani utazunguka, utacheza huko kwa Yanga utafika tu. Siku yako itafika na kipigo utapata.